Faridi Yasin anaubutua mbele huku watu wakimbizane. Haya, Fiston na Kitenge anawekwa chini mtu. Mwamuzi anasemaje? Kafunikia ndani, kafunikia ndani mwamuzi Rafael Kambi kutoka Morogoro anasema ni penalty hiyo. Mwamuzi alituliza ile, akadhibitiwa asiucheze. Kudhibitiwa, alidhibitiwa ndani, ila muda huo mpira ulikuwa nje. Alikwenda Salum Ali Kipemba akamweka chini Fiston Abdurazak, na captain yeye mwenyewe alicheza faulu, anaambia vijana waondoke. Kwa mpira ule aliutuliza, wakati anataka kutoka akakutana ile na Kipemba akamwekea daruga lile kwamba hakuna kucheza mpira huo. Golini yuko Bakar Abbas Ibrahim. Pasi kama hizi ndo magolikipa kushaini, akifanya vyema. TK Master anacheza, golikipa ananyaka kabumbu lile, ananyaka mpira ule Bakar Abbas Ibrahim, piga penalty ile kwa kumnyoshea golikipa. Bado jana namba 44 ule ni Francis Mustafa amechezewa foul. Analalamika Francis Mustafa kwamba mpira alikuwa nao. Free kick anapiga Coastal Union kuelekeza kwenye lango la timu ya Yanga, tumbukiza kubwa ndani kule, Uganga namna gani, nafasi ile, nafasi ile kwa Coastal Union, goal! Anauweka ndani ya nyavu mpira ule moja kwa moja kwenye nyavu, akimalizia ile papa Eric Msagati anasema mlinikuza wenyewe, leo nawaonyesha kwamba nimekuwa, naonyesha kwamba sasa ameshakuwa. Uligonga mpira ule na Abdul Hamis Suleiman, ukamkuta kijana Eric Msagati akautumbukiza kwenye nyavu ukiwa umepishana na golikipa Lamine Moro katikati pale, asingekuwa na la kufanya. Wanatangulia wana Mangush. Mukoko Tonombe magongo ndani kule kumtafuta Tuisila. Tuisila Kisinda kwenye boksi, Tuisila cheza bado, Tuisila Kisinda, Tuisila Kisinda, TK Master anasawazisha makosa yake na kuambia mashabiki subirini, muda bado, subirini, muda bado hujaisha. Na kadi ya njano imetoka hapa. Tuisila Kisinda, TK Master anaisawazishia Yanga. Pengine amani ya moyo wake tarejea pale mabeki wao wenyewe wajilaumu wa Coastal Union. Hans Masudi alikuwa na nafasi ya kuondoa mpira ule, akajikuta anataka kumtegea TK Master, cheza goalkeeper, lakini bado haikusaidia tena.